Fiston Kalala Mayele amekuwa mchezaji tishio NBC Premier League baada ya kuibuka na magoli mawili dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga. Pia bila kusahau jana tumeshuhudia kuwa Fiston Kalala Mayele amechukua tuzo ya uchezaji bora mwezi huu. Pia ndiye mshambuliaji mwenye magoli mengi NBC Premier League akiwa na magoli 13. Hebu tutazame magoli yake aliyoshinda jana dhidi ya magosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga.
Na gazeti anasoma mashambulizi yote wanaojaribu kutengeneza Wagosi wa Kaya yanafyonzwa na walinzi imara wa Yanga Yannick Bangala, Bakari Mwamnyeto wakisaidiana na viungo Faisal na Khalid Aucho. Joyce Lomalisa kama kawaida anampunguza, anamtafuta Mayele. Fiston Mayele ni bingwa mwenye sanaa kubwa ya kufunga magoli, ni artist wa kufunga magoli. Yaani ingekuwa kama kwenye mziki hivyo ungesema ni kama akina Diamond Platnumz, akina Ali Kiba ama Harmonize. Uchebe wa Yanga anasema doze doze. Wanafurahia utaalamu, ufundi, umwamba wa Fiston Kalala Mayele, beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Joyce Lomalisa Mutambala, usitaki kuhusu jina la Joyce bwana, ikamkuta the King Fiston Mayele. Gustav Simon anaweka ndani kucheza Mwamnyeto. Stephane Aziz Ki inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Kuna nafasi, kuna mashimo mawili, baada anaushika mpira anamwachia Fiston Kalala Mayele. Msanii Mayele, Mayele! Mama we! Mungu wa Mayele amempa bahati kubwa kweli kweli ya kucheza mpira. Wananchi raha kama wako baharini, wanafurahia tu. Hii ni counter attack ya kibabe ikianzishwa na mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki Mwita, akawaimbisha wimbo, akawachezesha bolingo, akawachezesha mapiano, akawachezesha bongo flavor, akamwekea Fiston Kalala Mayele the King akiwa na jezi nyeusi, jezi ya bahati. Ukiona jezi nyeusi ya Yanga ujue msiba unakuja. Anasema Ali Kamwe Shabani, ofisa habari wa Yanga. Mayele na anamcement kwamba brother, hii ni kazi inayojua sana. Fiston Kalala Mayele amedandiwa juu juu na